Kaa mbali, kaa mbali na mke wangu.
We fara. Wawe. Kutia bisu wa roho.
Lilian Queen ni mke wangu mimi.
Aya.
Kaa mbali na wewe na huyo boya mwenzako, shoga mwenzako, sijui Sadi Brown, sijui Chris Brown.
Sijui nani kaeni mbali.
Msanii ambao hata hana hata icheni 50,000 hana.
Aya.
Atampa awe na mwanamke mkali kama yule. Vitu vya kitoto. Ile sio swimming pool. Kama kitoi tu nachukua bata zinacheza chezea mule kama unataka kufuga. Lakini kwa level Diki aliyofanya, hawezi akavaa vitu vya kitoto kama vile. Nakuta anaogelea mule na mke wake, mke wako na watu.
Bana, asante kwa kuwa unazidi kutufuatilia hapa Mbavu TV. So mwingine behind the camera JM, hapa ni JR Brand. Na kuambia siku ya leo tunakuletea brandi kubwa, msanii mkubwa Iluxman ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki akiwa kama msanii. Na pia nimeweza kutembelea channel zake huko nchini YouTube, nyimbo ya mwisho kuweza kuachia ilikuwa Nakupenda, na sasa hivi na miezi mitatu na inafanya vizuri sana. Labda tuweze kujua kile ambacho anazidi kukifanya au anazidi kukiandaa kwa hizi siku hivi soon, labda ameweza kuingia location, vitu kama hivyo tutakwenda kuvijua kwa siku ya leo. Inakuwaje?
Niko poa.
Shega.
Fresh kabisa.
Salamu hapo.
Tunashukuru Mungu labda nyie.
Aha, shega kabisa. Mimi za kazi zinaishije?
Za kazi iko poa tu, papa mdogo mdogo jaji ana bless.
Na kwa kuimprove uweze kuonyesha kwamba unafanya kazi na mpo kwenye ushirikiano. Hatujaweza kuona kwamba kuna collaboration yoyote ambayo Iluxman anaweza kuifikiria kufanya na wasanii wa hapa. Hiyo kitu inakaaje?
Da. Kusema kweli mimi nashambuliwa sana. Ya mimi yaani toka nianze kufanya muziki sijawahi kushirikisha msanii yote. Wa hapa nyumbani eti nikamdie nikampigia wewe atufanye collab.
Oya, tufanye kazi mwanangu.
Bado. Yaani wapo wengine ambao waga wanakuja tufanye ngoma. Unaona na cancel vitu na hivyo, yani na cancel, yani sifanyi hata nao. Ila watu waishalalamika sana, huo hawajawahi kushirikisha msanii yoyote kutokea hapa nyumbani, lakini
Yes, kama hicho.
nitaifanyia hiyo swala kazi. Nitaita timu ya nitaikabili, alafu nitaifanyia kazi.
Unafanyia kazi. Okay.
Tuangalia hivi
Labda msanii wa kwanza ambaye unaweza ukafanya naye collaboration mpaka sasa hivi.
hapa.
Yes.
Mimi naweza nikafaa msanii, mimi naweza nikafaa ngoma na msanii. Cha kwanza huyo msanii awe anajielewa na yeye anajua anafanya kitu gani.
Okay. Twende kwenye kitu kingine ambacho kinasumbua vichwa vya watu. Lilian Queen ni mtu ambaye ameweza kuolewa na hicho kitu aliweza kuimprove yeye mwenyewe kwamba yupo kwenye ndoa. Na vipi wewe unamposti kama mke wako?
Lilian Queen.
Yes.
Mama wangu yule ujue. Mimi nampenda sana Lilian Queen. Yaani nampenda sana. Na mahusiano yetu hayajaanza leo wala kesho. Mahusiano yetu yana muda sana.
Muda sana.
Yaani Lilian Queen nampenda sana.
Yes.
Hakuna boya yoyote. Awe Sadi Brown au huyo mwingine pumbavu pumbavu.
See.
Hakuna mtu yoyote sasa hivi anaweza akafika akamshika Lilian Queen.
Oya bro.
Ayupo, mimi nakwambia serious.
Mke wa mtu sumu mwanangu.
Mimi nakwambia ule sio ule hajaolewa.
Hajaolewa?
Hajaolewa kwa sababu ukisema kwa mfano mimi Luxman, aoni pale bado tupo kwenye mahusiano.
Hapo ndo Yes. Yes.
Nitaprove sasa siku ambayo nitamuoa nikimvisha pete na naweka hela kwao.
Unaweka hela.
Ya, hapo tayari nitakuwa nishaoa. Na nakwambia ule ni mke wangu, maana kuna baadhi ya vitu nishamaliza.
Aya.
Hata ukimfikia Lilian Queen, mimi nazoea kumuita my baby.
Aha.
Ukimfikia ukimuulizia atakwambia, na ule hawezi akatoka kwangu.
Se.
Mimi kitu mahusiano najua mapenzi ni kitu gani.
Yaani love imekaa imelala pale, au sio?
Mimi naelewa. Ila yeye hapendi mambo ya public yani. Hapendi sana.
Aha.
Yani hataki.
Looks nini?
Hata hii kwenye public nilimforce tu.
Mambo ya heshima nini?
Yani nilimforce sana. Na ukiangalia mimi ukisema mimi sio mtu wa madrama.
Aha.
Eti vitu vya madrama drama sijui kiki.
Kiki kitu kama hichi kimeenda hivi kimekuja hivi, hamna.
Hiyo sio yani hiyo sio dunia yangu. Ndio maana unaona mimi tofauti na hao wengine wasanii wenu.
Okay.
Wakina nani tofauti.
Na tukiwa on the switch na Lilian Queen anatuangalia, kitu gani ambacho namwambia mpaka sasa?
Kitu ambacho naweza nikamwambia my baby, nampenda sana.
Yes. I love you so much.
Nampenda sana. Yani nampenda sana. Yani asiwe na wasi. Iluxman wa kwake.
Wa kwake kabisa, wa moyo wake.
Na namwahidi, kipindi hiki niko naye.
Unaye.
Hakuna boya yoyote atamshika.
Mara yako ya kwanza kumuona, ulijifeel vipi labda?
Mimi nilianza kumuona kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Nafikiri ilikuwa kwa mwezi wa 12 kipindi nashinda tunzo Kigoma msanii bora.
Aha. Okay.
Kaza zile hongera zilikuwa nyingi sana.
Yes.
Sasa hivi umeona demo akitofauti, tukachange tu hapo tu. Tukaanzisha hapo hapo hivyo.
Unaona vipi niruke naye huyu mwana sana namuelewa, au sio?
Yeah. Tukaanzisha hapo hapo. Na pia tukiangalia kwenye uhalisia, ukimwangalia Lilian Queen Hawezi akadate na mtu kama Sadi Brown.
Okay?
Sadi Brown hakuna mtu pale wa kudate na Lilian Queen, sure. Hakuna, yani hakuna pale.
Level ya chini tuseme.
Sadi Brown ni nani?
Hamna.
Anafanya nini?
Fanya kitu gani?
Ana nini? Ule Sadi Brown.
Awe.
Wewe unamuelewaga Sadi Brown? Mtu ambaye hajawahi kuvaa hata nguo kali, ana nini kwanza ule Sadi Brown?
Ya.
Hawezi akadate.
Alafu
Huyu boya wa juzi sasa, huyu boya huyu.
uboya mpuzi wewe.
Sijui ni wa wapi ule, sijui alitoa ule msukule wapi.
Ha?
Hawezi yani hawafiki level la, na sina imani, maana nilikaa na my baby, kaka naye chini kazungumza naye, nikamuulizia ulikuwa unaolewa kweli?
Yes.
Akaambia hapana. Ni kama alinichukua chukua kimagendo hivi na nikaenda nikawa why? Lila naye akasema no.
Why iwe hivyo?
Nikamwambia mbona una date ya watu ajabu ajabu ambao akili zao ziko sawa. Kina Sadi Brown ambao hawaeleweki, wakina hao watu ambao hawapo po.
Wewe.
Lakini toka mimi nakwambia toka niko naye sasa hivi mtoto ametulia.
Unaishusha hadhi, unaishusha brand. Wewe.
Mimi nakwambia sasa hivi ametulia na hatazi.
Alafu amewaka mwanangu.
Mimi nakwambia mimi ni msanii mkubwa, ili ukisema ndo mimi.
Aya.
Kwa nikiwa na mtu kwa mahusiano lazima atulie na hata hangaika na kitu chochote.
Oya. Lazima.
Mimi nakwambia sure.
Alafu watu wanasema kwamba ameshapita kama na watu wawili kwenye social media. Ni mfano tuseme labda na danga, kitu kama hicho. Wewe unasemaje?
Kudanga ule adangi, ule adangi ule.
Yes. Adangi. Adangi anafanya.
Nitajie kwanza ashadangaga nani ambao unamkumbuka yeye, labda mimi sijui.
Tunaona kuna picha ambazo alishikwa na Sadi Brown akiwa kama mpenzi wake na interview zilipita na pia oya kitu hatujui hicho.
Sadi Brown ndo alimpa hela. Sadi Brown alimpa hela. Na aliompa hela, subiri.
Yes.
Mimi kila kitu najua. Sadi Brown hivi, Sadi Brown kwa ukimwona tu Sadi Brown akili yake mbovu anaweza akapata mwanamke kama yule.
Ya. Hatari kweli.
Sadi Brown hawezi, ana kipi atampa ni Sadi Brown atamuonga nini kwanza?
Hawezi. Ya.
Msanii ambao hata hana hata icheni 50,000 hana.
Aya.
Atampa awe na mwanamke mkali kama yule.
Aya. Kumbe kuna hela ambayo ilitoka pale.
Mimi nakwambia Alexander ndo alimdm yule demu. Akamdm, na alivyomdm siku hiyo walikuwa wanapenda wasukume siku yao ya wapendanao duniani.
Okay.
Demu akaniambia my baby wameniDM na nani Alexander anataka 1 2 3. Mimi nikamwambia staki. Akaniomba sana. Nikamwambia wanakupa shilingi ngapi? Akaambia huku wananipa 400,000.
400,000.
400,000.
Kwa hiyo utaenda.
Kwa picha tu kwa Sadi Brown na uposti kwa mitandao. Unajua Lilian Queen ni brand kama mume wake.
Okay. Yes, na tunaelewa.
Nikamwambia basi poa, kamsaidie huyo chokora uwapushi mambo yaende. Akaenda bando ukaonaona, maana ukizungumza toka Sadi Brown aachane na mke wangu Lilian Queen, sasa hivi mambo hayaendi.
Okay.
Niambie Sadi Brown yupo wapi sasa hivi? Toka yeye Lilian Queen mambo hayaendi.
Hatujui.
Sasa akajitokeza huyu boya boya mwingine, wewe mwambie we kaa mbali, kaa mbali na mke wangu.
Wewe Fara. Wawe. Kutia bisu la roho.
Lilian Queen ni mke wangu mimi.
Aya.
Kaa mbali na wewe na huyo boya mwenzako, shoga mwenzako, sijui Sadi Brown, sijui Chris Brown, kaeni mbali huko.
Sijui nani tieni huko.
Sio nawaambia bro.
Chega nini? Mziki na wazidi, kila kitu na wazidi, hela na wazidi, vitu kama hivyo.
Blaza. Niambie kwa Sadi Brown mimi ana twende kwa tafuta na kujiproud.
Unawazidi kila kitu. Yes.
Mimi unajua mimi mambo ya kusifu sio kwangu.
Okay.
Niambie wewe mtangazaji wewe kama wewe. Sadi Brown anazidi.
Oya we. Hamna, wewe unaenda town alafu unachukua tuzo huko, wewe vipi?
Achana kwa na town, achana kwa na town. Sadi Brown mimi anazidi.
Hamna kitu kaka. Kwanza nikiangalia brand kubwa.
Kwa
Wewe mwenyewe ukitembea hapa na pale watu oya, looks hiyo.
sasa cha msingi ni kwamba wakae mbali na mke wangu. Nikiona mtu yoyote anasogelea mke wangu, mimi naua mtu.
Okay. Unaua mtu kabisa.
Naua mtu.
Sasa brother, usiseme maneno brother, chukua mke ule.
Lilian Queen, mimi nakwambia ule sasa hivi yupo mikononi mwangu.
Oya.
Mimi siachwagi na mwanamke, nikideti na deti.
Okay. Ukidate umedate.
Mimi unaona mimi waishani DM wengi sana wasichana wenu wa hapa hizi mnaitaga sijui brand kubwa.
Okay. Wengi sana. Brand kubwa.
Mi unajua kama mimi Ashanti ashawahi kunitongoza.
Kutongoza kabisa.
Mimi Ashanti. Sio live.
Aha.
Sio live. Mimi Ashanti ashawahi kuni DM kabisa. Sema simu imezima.
Ashanti mama brand.
Ana mabrand gani?
Ndo tunamuita hapa camp sasa.
Ni jina.
Ah, jina tu.
Mimi wakina Ashanti, wakina wengine hata si wajujui majina, yani madada hawa maqueen hawa sijui wa Oprah, wengi wengi tu. Sijui sijui unakuaga upendo wa kupitiliza, sijui waga ni nini.
Malavulavu, labda ni star kaka. Si unajua mtu akishakuwa star watu wengi wanakuwa wanamfuatilia kitu kama hicho ili asikike kwamba ana date na Iluxman kitu kama hicho.
Ya ndio hivyo. Kole mtoto wasimguse.
Mtoto wa moto sana.
Sigusa.
Shida alikuwa anahangaika hangaika vile alikuwa hajapata mwanaume sahihi.
Ila amepata chuma hicho hapo.
Blaza, subiri aliko tu.
Tulia mama. Nahangaika na kitu gani?
Yeah.
Oya, acha tuangazie upande mwingine ambapo camp imeweza kuleta vitu vikubwa hapa na tumeweza kuona swimming pool ya Big Real na pia kumekuja kochi, tuseme kochi, sijui kiti chake Prophet Dickson Boy. Labda wewe unakuja na kitu gani?
Unajua mi sikuwagi mtu wa kujisifu sana kivile.
Okay.
Yeah. Unajua Diki ni ma big brother. Diki ni brother, alianza mziki kabla yetu.
Yes.
Yeah, kwa hiyo tunamheshimu kwa engo hizo. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya vitu anavifanya, vitu vya kitoto.
Yeah.
Ile sio swimming pool. Kile ni kama ni kidude fulani tu cha kuogeshea watoto.
Uh-huh. Tuseme kitoi.
Hivi ushakiona? Vile si vipo mjini sana vile watoto wadogo wanavichezea chezea. Vile ni kama kitoi tu, kitoi fulani kimekaa tu cha kuogeaogea watoto, au unachukua bata zinachezea chezea mule kama unataka kufuga.
Fulani cha watoto eh.
Swimming pool ile brother. Kwa hiyo kauza pikipiki kanunua kile.
Oya.
Sina kuuliza maana sikia kuna oh nimeuza boda hivi na hivi, kwa hiyo kauza pikipiki kanunua kile.
Anajua mwenyewe sasa.
Amna utoto ule tu.
Utoto.
Hamna kitu pale.
Labda Luxman ana uwezo wa kununua vile hata 10 na ukaweka hapo.
Ila mimi bwana, mi siwezi nikajiproud kusema na hela kubwa sana. Na hela ambayo inanitosha mimi na familia yangu, na sijawahi kupanda kwenye media nikajiproud eti na hela.
Okay.
Hamna, nikaa tunajitafuta tu, lakini hela za kula zipo.
Uh-huh.
Hela za kula zipo, vitu kama na hivyo, lakini ukiangalia kwenye kile kitu Diki anafanya, kwa akili yake labda anajiona yupo sahihi, lakini kwa level Diki aliyofanya hawezi akavaa vitu vya kitoto kama vile. Nakuta anaogelea mule na mke wake, mke wako na watu
Yaani
vitu vya kitoto. Hapa kuna mabodyguard, mabodyguard gani? Yaani nyewe wale wageni penyewe pimwa akili, yaani mziki wa hapa nyumbani mastaa wapimwa akili kwa kweli.
fanye nicheke brother.
Vitu vya kitoto.
Wapi akili.
Mimi siwezi nikavaa vitu vya kishamba vile.
Oya, sasa unamshauria kitu gani kwa kitendo kile pale?
Hamna kitu. Mimi cha kumshauria brother, achana vile vitu vya kitoto. Vile sio level zake zile, zile kuvaa vitu kama na vile.
Okay.
Vile vitu vya kuvaa wasanii bado wanatoka toka huko. Vile vitu vya kufanya wakina Obio ambao bado bado hapo chini. Mtu kama Diki hawezi akavaa vitu kama vile. Kufaa wakina Obio, wakina Friends wa kuvaa vitu kama vile. Diki
Kilegendari kabisa kwenye muziki anafanya vitu kama hivyo kweli. Inasikitisha sana.
sana sana sana.
Okay. Tuende kwenye background ya yako binafsi.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho unakipendelea kwenye comment unapoingia kwenye channel yako? Comment ya aina gani?
Nikiingia kwenye channel yangu ya YouTube napendaga sana comment za watu kunitukana.
Yes.
Yaani za matusi mimi napenda sana.
Za matusi ndo napenda wewe.
Hapo ule mtu nadili naye sana.
Oya, jamaa msenge sana oya.
Boya sana huyo.
Ndo unamvaa sasa.
Hamna lolote chokora huyo hivyo hivyo.
Aha, kitu kama hicho.
Yeah, nazipenda sana.
Okay. Na pia niweze kupatia nafasi ya swali kabisa la mwisho, maana nimekumbuka kitu fulani.
Yeah.
Inakuwaje unapata performance ya nje Kigoma na unapata promotion kubwa kwenye interview na kuweza kukutana na wasanii wakubwa na hatujaweza kuona collab ambao umefanya na wale wasanii ambao unashika nao picha? Kitu kama hicho, una management gani hapo? Watu wanajiuliza sana.
Kupanda kwenye majukwaa, kwanza naomba ujue kitu kimoja. Mimi ndo msanii pekee ambaye nishawahi kupanda kwenye majukwaa makubwa.
Okay.
Sijawahi kuzidi hapa nyumbani na nikafanya vizuri zaidi ya wasanii wote hapa nyumbani. Wote unaowajua wewe. Na mimi ndo msanii wa kwanza ambao nafahamika mkoa mzima wa Kigoma. Ukifika Kigoma ni jao, mkoa mzima. Na hakuna kama nadanganya, niambie nadanganya.
See. Oh yeah. Ni kweli kweli kaka, nimepitia kwenye platform yako YouTube pale.
We, kwani wewe uone yani niende Kasulu, niende Kigoma ndo aswa. Kigoma huko ndo aswa. Hapa nyumbani ndo hapa hapa kwetu hapa ndo usiseme sasa.
Aya.
Unaona?
Loki.
Ko nishakutana na wasanii wengi sana. Hadi zingine picha zipo kero kupandisha. Mimi kuna ngoma nilifanyaga Rosaria hadi sasa hivi sijaipandisha. Kuna baadhi ya ngoma nimefanya na wengine wasanii, baadhi wakubwa wakubwa wa hapa Tanzania zimo ndani, sijazitoa kama unavyojua. Yaani mimi waga sishobokea kitu collab.
Ya.
Hivi yani mimi hata bora niposti picha kuliko collab. Ila collab zipo.
Kuliko kolabo.
Nimevaa collab na wasanii wakubwa. Sio akina Kayumba, akina Chege, wakubwa.
Aha.
Wewe uniletee che baba ni msanii mkubwa. Wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa Tanzania ambao Nikiposti hata picha, yani nikisema imepost featuring fulani na inaenda.
Wakaka kwa unataka kutuambia kwamba Nyagomeni kapiga na H Baba, wewe unadharau ile collab?
Mimi si dharau, ni hatua. Maana si wote tunatamani muziki wetu kwenda, kwani mpongeze sana. Laiti tungekuwa na wasanii watano kama mimi au watano kama Nyago, tungezidi sana kupush muziki wetu. Kama hawa wakina kaka Diki muziki wao ulifeli, wakina Diki ni kwa sababu walikuwa wanatoka hapa wanaenda huko nje na wanakaa na wao hawajatokea hapa kambini. Kwa hiyo wanapush vitu vyao vya kule kule.
Aha. Ya kule.
Lakini laiti tungekuwa tunabeba huu muziki wetu. Kumbuka kipindi Diki yupo town alikuwa anapinga sana huu muziki wetu. Alikuwa anapinga sana, na ndio ile akina Jackie Dozo wako vile na hawafiki popote. Lakini tungekuwa tunatoa huu muziki wetu hapa, tunaupeleka huko, sasa hivi sana yetu ingekuwa mbali sana. Kwa hiyo siwezi nikasema ni mdharau H Baba. Zile ndio level zake za Nyago, yani ule ndio mwanzo wake. Na siku na mwanzo wetu ambao tulianzaga. Kama mimi nilianzaga kwa Chege hadi akanipa connection 1 2 3 na mpaka sasa hivi unaona tu. Kwa hiyo siwezi nikadharau ile collab. Yaani tuseme ndio kiwango chao kile. Ndio walipoanzia, ndio pale pale vile. Ya, lakini tukiongelea ukweli H Baba aishaishaga. Lakini msanii ambaye yani H Baba ni kama wakina 20% vile.
Aha.
Wana jina lakini hawafanyi vizuri kwenye kiwanda cha mziki, washapoteaga muda mrefu. Lakini sio sababu ya kusema Nyago anaweza akamdharau H Baba, hapana. Maana yeye Nyago hana jina zaidi ya H Baba. Kwa ni vizuri na kukutana na ma legend kama wale, kuna baadhi ya vitu utajifunza kweli ni mdogo, lakini kuna baadhi ya njia anaweza akakuelekeza, dogo pita hapa pita hapa, au akakukutanisha na baadhi ya wasanii wakubwa ukapata kitu kikuu.
Kiku.
Kwa hiyo mimi kwa hapo siwezi nikamdharau sana. Na kitu ambacho naweza nikasi wasanii, tujenge muziki wetu ili tupeleke, tutangaze, wajue kama Nyarugusu kuna muziki.
Oya. Bana, kama unazidi kutuangalia, hii hapa ni Mbavu TV na nikikuletea brand kubwa, msanii mkubwa IIUX Money ambaye on the switch anafanya vizuri na yuko hapa kwa ajili ya kikazi zaidi sana. Na kuna kapo moja matata ambayo imeweza kuzuka ya IIUX Money pamoja na Lilian Queen. Hivi soon utaweza kupewa kionjo au kitu kikubwa ambacho kinanuka hivi soon, au sio? Mimi hapa ni Jarbrain, nyuma kamera, behind the camera JM, hapa Mbavu TV. Nakusihi uzidi kusubscribe, like, comment uweze kupata vitu vya kijanja kama hivi hapa na kuacha kama hivi.